Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alieleza kuwa hali hiyo imesababisha kuendelea kuwepo kwa tatizo la uhaba wa sukari nchini. Aidha, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alieleza kuwa jambo hilo lilichangia bei ya sukari nchini kupanda hadi kufikia shilingi 10,000 kwa kilo moja. Miezi michache iliyopita, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alieleza kuwa kutokana na hali hiyo serikali imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha sukari ya kutosha inakuwepo nchini. Miongoni mwa hatua hizo ni kuipa idhini wakala wa hifadhi ya chakula NFRA kuingiza sukari nchini, kutoa vibali kwa makampuni ili kuagiza sukari na kusamehe kodi na ushuru kwa sukari itakayoingizwa kutoka nje ya nchi na makampuni na viwanda vya sukari. Maelezo hayo yapo kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge za tarehe 4 Juni 2024 zinazonukuu Mheshimiwa Hussein Bashe akisema yafuatayo. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe elimu ndogo. Gap Sugar huwa tunaitoa kwa ajili ya window ya mwezi Machi, Aprili na Mei, miezi mitatu. Kutokana na mvua ya El Nino, baada ya TMA kutoa utabiri wa hali ya hewa, tuliyapatia makampuni na viwanda walete tani 50,000 mpaka mwezi Februari. Walikuwa hawajaleta hata kilo moja ya sukari, na walipoingiza walifungia kwenye magodauni yao. Mwaka jana tulivyowapa vibali vya kuingiza na mpango mkakati ukiongozwa na TSPA, Tanzania Sugar Association, ambaye mwenyekiti wa taasisi hiyo ni owner wa Mtibwa na Kagera Sugar. Tumekaa Disemba hakuna kilo moja iliingia, Januari hakuna kilo moja iliingia. Mwisho wa Januari wameingiza tani 250, wakati wakifahamu sugar na buffer stock ya mwaka wa nyuma wa uzalishaji hawakuingiza hata kilo moja. Kwa hiyo taifa lilikuwa halina sukari. Tumewapa bei elekezi shilingi 2300 na 2500, waliuzia distributors kwa shilingi 2800 na 3000, na sukari walioingiza bandarini tuliowapa VAT exemption, hata wao tumewapa VAT exemption, wameingiza bandarini, wanaenda kuiuza mfuko wa kilo 50 Dar es Salaam shilingi 150,000 mpaka 160,000. Mlaji wa Nzega ale kwa shilingi ngapi? Mheshimiwa Spika, wakati Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe akizungumza, Mheshimiwa Luhaga Mpina mbunge alipata nafasi ya kutoa taarifa kuhusu mchango huo. Taarifa ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ilieleza kuwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alikuwa analidanganya na kulipotosha bunge kwa sababu maelezo hayo hayana ukweli wowote na alikiuka sheria katika zoezi la kutoa vibali vya kuingiza sukari na kwa kusamehe kodi ya serikali. Kwa mujibu wa kumbukumbu rasmi za bunge za tarehe 4 Juni 2024, Mheshimiwa Luhaga Mpina mbunge alinukuliwa akisema yafuatayo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa zipo taarifa za wazi kwamba waziri hata hao waliosema kwamba aliwapa kibali cha kuingiza sukari hakutangaza tenda yoyote na haijulikani aliwapataje, lakini nyaraka zote zipo na kuwa kuingiza sukari zaidi ya Gap Sugar ni makosa kisheria, na kwa kuwa pia kuwaruhusu watu ambao hawaruhusiwi kwa mujibu wa sheria tulionayo sasa ya sukari ni makosa kisheria. Uagizaji wa Gap Sugar huwa unakuwa established na ile timu ya bodi ya sukari ambayo inafanya na inawajulisha na wadau. Sasa waziri anasema kwamba ametoa kibali cha tani 410,000 kama Gap Sugar. Mpaka sasa hivi taarifa zilizopo katika Katika hiyo tani 410,000 zimeshaingia tani 220,000. Huu ni mwezi wa sita. Gap Sugar ambayo imekuwa established na hiyo timu ya ushauri ya bodi ya sukari ni tani 120,000, sio tani 410,000. Na nchi yetu haijawahi kuwa na importation ya namna hiyo, hata kama uzalishaji huo anaousema yeye. Mheshimiwa Spika, baada ya taarifa hiyo, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge ulitoa ufafanuzi kuhusiana na masharti ya kanuni ya 70 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023 inayosimamia suala la mbunge kutosema uongo bungeni. Kanuni inamtaka mbunge yeyote anayetoa tuhuma kwamba mbunge mwingine amesema uongo bungeni hutakiwa kuwasilisha ushahidi ili kuthibitisha uongo huo. Hivyo kwa kutumia kanuni hiyo ulielekeza Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina awasilishe ushahidi kuthibitisha tuhuma kwamba Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe amelidanganya Bunge tarehe 14 Juni 2024. Mheshimiwa Spika, tarehe 14 Juni 2024 Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina aliwasilisha ofisi ya Bunge barua yenye nyaraka za ushahidi kama ulivyoelekeza. Hata hivyo, kabla Bunge halijachukua hatua yeyote na kujiridhisha kuhusu ushahidi huo, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina aliitisha mkutano wa waandishi wa habari ambao aliutumia kueleza na kufafanua maudhui ya ushahidi aliyowasilisha kwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa mamlaka ulionayo chini ya kanuni ya 4 ya nyongeza ya 8 ya kanuni ya 84 ya kanuni za kudumu za Bunge, ulielekeza kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge itoe maoni kuhusu ushahidi uliowasilishwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina na kufanya uchunguzi wa kitendo cha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuitisha mkutano wa vyombo vya habari na kuzungumzia ushahidi aliowasilisha kwa Spika. Aidha, ulielekeza kamati kutoa mapendekezo kwa Bunge kuhusu hatua za kuchukua. Kamati ilielekezwa kukamilisha taarifa ya kamati ifikapo Jumatatu tarehe 24 Juni 2024. Uchunguzi wa kamati. Maoni ya kamati kuhusu ushahidi wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kusema uongo bungeni na kulipotosha Bunge. Mheshimiwa Spika, katika uchunguzi wa suala hili, kamati iliwaita mashahidi ambao ni Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Mashahidi hao waliitwa kwa summons zilizowataka kufika kwenye kamati kutoa ushahidi na kuwasilisha nyaraka. Mashahidi walitii wito wa kamati na walitoa ushirikiano kwa kutoa ushahidi uliosaidia kamati kupata maoni kuhusu uchunguzi uliokuwa umefanywa na kamati. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya uchunguzi wake kuhusu taarifa iliyotolewa bungeni kumlalamikia Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwamba alisema uongo bungeni. Kamati ilizingatia maelezo yaliyotolewa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na yaliyotolewa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina pamoja na vielelezo vyote walivyoviwasilisha mbele ya kamati. Mheshimiwa Spika, uchunguzi wa kamati ulijikita katika taarifa kuhusu uongo uliosemwa bungeni tarehe 14 Juni 2024 iliyotolewa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuhusu maelezo yaliyotolewa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwa kufanya rejea ya Hansard. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi wa hoja zote zilizowasilishwa na pande zote mbili, uchambuzi na maoni ya kamati ni kama ifuatavyo. A.